Guys, so my name is Ann, I'm your host today, and leo tuko na some gist mushene ya hii wiki. Na so today we are going to major on breakups over the past few weeks ama months. Kutoka Valentine's kumekuwa na so much breakups, one of them being Mulamwah, ingine ni ya Eric Omondi, but hiyo ya Eric Omondi inaniuma sana because one week after amemfanyia mpenzi wake birthday wanakuja kuachana. So can you inform us about hiyo breakup ya Eric?
Break up. Na mbona leo unaniuliza mambo na break up kwa nini?
Yeah, because zimekuwa zinafanyika na rate kubwa sana. Yeah.
Ama unanishuku nime break up?
Inaweza kuwa.
Yeah, so Mulamwa by then ni best yangu.
Yeah.
So Mulamwa by then ukweli waliweza ku break up pale akiwa na yule RK, yule Ruth.
Yeah.
Waliweza ku break up. Unajua kuna watu wanasema ni kipindi. Hiyo by the way si kipindi.
Si sure.
Hiyo si showbiz hiyo.
Ni ukweli.
Ni ukweli waliweza kuachana.
Yeah.
Unajua hii mapenzi by the way inakuwa na mambo mob, inakuwa na vitu mingi sana yani.
Sana sana sana.
Yeah, so kuliweza kuwa na issue. Unajua Mulamwa saizi ameshikana sana na kuorganize ile show yake yani.
Yeah.
So pale hivyo amekuwa busy. Mulamwa anaenda kejani late, anaenda akiwa amechoka hadi mechi yani siku hizi imekuwa chini sana.
Yeah. Imekuwa chini.
So unajua huyu msee ana organize show pale hivyo man.
Alright. Yeah.
So pale kuna show kubwa sana KNT.
Yeah.
So pale hivyo kukakuwa na maishu, demu akaanza kusema sijui Mulamwa anakuja akiwa ameshiba. Unajua ukiorganize mashow unapata ngao wakubwa wanataka mpatane kwa hoteli.
Yeah. Yeah, kuna kula.
Ya unakula unakuja ukiwa umeshiba. Huyu demu akaanza kumshuku sijui mara kuna demu mwingine anakupikia una cheat sijui nini vitu mob sana.
Yeah.
So mi chenye naweza sema hii kukosana ni ya ukweli by the way, na sisi tunaombea warudiane.
Kabisa.
Warudiane mazee. Mulamwa hatutaki wakikosa. Juu kuna watu wameanza kumwambia sijui yeye ni kupeana watoto na anajitoa. Mulamwa hata ukimwangalia ni msee anajielewa.
Yeah.
Ni mtu hawezi peana watoto then ajitoe. Hapana, huyu ni msee anajua kitu inaitwa responsibility.
Haizi ruka mimba. Yeah.
Swali hapa kwa director.
Uliza uliza director.
Nimeona Ruth wakikaa na Mulamwa alikuwa amekonda sana.
Aha.
Alikuwa mzima hiyo njina. Sasa Ruth mmoja sasa hata aga iko ni mnono yani. Kwanza Mulamwa alikuwa anamlisha fiti.
Aha.
Sasa si kumaanisha ni Mulamwa anamwacha. Maybe ni Ruth amepata mzee.
Hapana, wacha nikwambie. Huyu ni dem alikuwa ashapata mtoto na unajua dem akipata mtoto ndio huwa ana change.
Anapata changes. Yeah.
Ana change. Hadi wewe ukipata mtoto uta change.
Change. No, no, no. I won't.
Hauta change.
No.
Hauta change, wacha nikwambie. Lala.
Hapana.
Ukipata mtoto
Uh-uh.
wacha nikwambie tu ukweli. Nikwambie tu ukweli. Wewe ukipata mtoto lazima uchange.
Yeah. Yeah, nita change.
Hiyo ni kitu iko hiyo.
Yeah.
So by the way, kuna watu wanatusi Ruth pia yeye pale.
Lazima matusi.
Kuna watu wanamtusi tu sana. So director venye ameuliza pale hivyo.
Yeah.
Kumaanisha eti Mulamwa sijui. Mimi wacha nikwambie tu kweli saizi. Saizi tu saizi.
Yeah.
Issue yenye iko ni ile Ruth anaona Mulamwa akiwa busy sana. Na hiyo mambo ya
But anafaa understand ni kazi.
ya.
Yeah.
Ni kazi lakini tunaombea warudiane by the way.
Kabisa.
Tunaombea tu warudiane.
Pia kwa comment watu wamesema ni clout chasing.
Watu wanasema ni unajua director Major, pale Wakenya lazima waongee.
Sema wengi wamesema ni
Lazima.
Wakenya lazima waongee. Hadi ukiangalia pale hivyo Wakenya lazima wabonge, hiyo ni kitu mimi najua.
Yeah.
Juu hii ni kitu ime happen Mulamwa akiwa ana plan ile show for 20 pale hivyo.
Yeah.
So ni kitu ime come through. Ni kitu hakuna mtu anaweza panga break up.
Yeah tu. Hawezi.
Yeah, ni kitu ime happen yani.
Ni kitu inakupatanga.
Yeah, ni kitu kupata. So yeye hakuwa anajua ni kitu ita happen.
Yeah.
Imekuja na show yake, maybe angekuwa na uwezo wa kupostpone ile show angepostpone. So watu msione ni mambo na show, hapana, si mambo na show.
Pana si show, ni ukweli.
Hii ni ukweli by the issue iko. Na labda si tunaombea tu wasolve wakuwe pamoja, hadi naweza waombea tu warudiane before hiyo show, ndio at least huyu dem akam kwa show atuambie kila kitu alipue.
Yeah. Yeah. Na so about Eric Omondi. Yeah.
Ya Eric Omondi na yule Lynne. By the way, Lynne ni mali safi wewe.
Yeah. Kabisa.
Na sijasema hivyo juu sijasema eti namdai.
Ni crush wako.
Lynne ni best yangu Lynne. Lynne, kuna watu wanaongea pale nyuma na watapigwa. So Lynne ni best yangu, Eric Omondi ni best yangu.
Yeah. Ni rafiki yako.
Hadi kama uliona date tuko pale hapo nikimwambia tumemiss, si huwa tuna joke by the way, si huwa tuna joke na yeye sana.
Kabisa. Yeah. Yeah.
So wameweza kuachana pale. Pia hao watu wanasema ni clout. Sijui watu wakiachana, the Pluto aliachana na Fel mkasema sijui nini.
Yeah.
Watu by the way wanaongeanga tu sana pale kwa mtandao.
Unajua mbona wanasema hivyo? Ni kuinterrupt kidogo Mr. MC. Tumeweza kuona Diana Bahati wanaachananga hivyo, yani clout wanaacha Wakenya vinywa wazi, unaona?
Yeah.
Sasa kila mtu hapo anasema kama hao masuperstar wote.
Lakini
Yeah.
Hata ya Tumbili nimesikia iko njiani, lakini hatujaprove. Na Tumbili hapo unamjua yeye ni king of clout pia.
Tumbili atakutandika. Yanasema ya Tumbili na Jackie iko jiani.
Huyo Yeriko hata ukiangalia tu watu wengi wanasema ni clout.
Nimeona pale Eric Omondi na yule Lindi aliweza confirm.
Yeah.
So many unaona demo akiconfirm hii kitu haikuangi serious. Si tunategeanga mwanaume aconfirm.
Aseme it's over.
Ya mwanaume aconfirm.
Yeah.
So yao wamekosana. Ni ile dem, unajua kuna time inafikanga dem ana feel yani nyinyi madem sasa. Mi niko na dem pale. Ex wangu yani. So before tuko tunakosana kosana. So unapata hata asha post, ashaambia wasee.
Yeah. I'm single.
Tusha break up. Yeah, ashaambia watu.
Yeah.
So huyu dem ni yeye alipost wa kwanza. Eric Omondi bado hajapost.
Yeah. So it's not yet confirmed.
Dem asha confirm lakini Eric hatujasikia kutoka kwa Eric Omondi.
Kwa kiongozi.
No.
Lakini MC sijui nimeona ikitrend mambo na Burundi mahali anaingilia.
Aha. Trudy Kitui. Naweza mpigia. Trudy ni best yangu, acha nimcall.
Unaweza mpigia usikie sijui mara watu wanasema kama ni yeye next of nini.
Sitaki ujibu kitu ya Trudy hapa hivi. Ya tupigie Trudy.
Yeah.
Uko na nini? Ya tupigie Trudy. Trudy Kitui. Trudy ni aje?
Nimeshika.
Trudy ni aje Trudy?
Wewe fuatilia.
Uko aje, uko aje?
Nilikwambia usinipigie simu.
Weka loudspeaker.
Trudy uko aje Trudy?
Niko poa.
Pia mimi niko fiti.
Niambie.
So tunapiga tukiwa live hapa hivi.
Live ya nini?
Tuko live kwa TV.
Kwa TV.
Tuko live kwa TV.
Aha.
Sasa Trudy, nimeona pale kwa mtandao kitrade yani.
Mm. Aje.
Watu pale kwa mtandao wanasema ile breakup ya Eric Omondi na pale Lynne.
Mm.
Wanasema kwamba Trudy ndiye alichangia ile kukosana. Ile breakup.
Watu gani hao wanasema?
Imecheki pale kwa mtandao Trudy.
Sasa mimi nimechangia aje wao ku break up?
Eti wanasema ni wewe that party.
That party.
Oh, haya, wanasema hivyo.
Imagine.
Mimi sina info.
Imagine pale kwa mtandao pale naona watu wanakutag sana, wanakuongelea, hujaweza kuingia online.
Nimeingia nimeonaona tu comments kadhaa, lakini sasa siwajibambe tu.
Ajibambe.
Juu mimi sasa mimi ni mimi aje sasa surely Eric is my friend, my best friend is like a brother to me. Hao wanajibamba bure. Juu sasa kitu mimi najua ni watu hupenda tu kuongea. Unaona nani familia. Once uko close na mtu, watu tu wataongea. Alafu hata Lina akiandika aliandika hakusema ni break up ama whatever. So hizo ni speculation tu watu wanafanya.
Alright.
So watu wanakuwekelea tu.
Ah, hiyo ni watu wanatafuta tu story. Yake siko.
By the way unakuwa close sana na yule pia, unakuwa close sana na yule Lynne pia.
Eh? Yeah, Lynne is my friend. Yeah, sasa wacha niseme ni shemeji because Eric kama ni brother yangu, as much as we are not blood brothers, but you know, We are family nowadays. We started as friends, like we became family. Whereby Eric is like a brother to me. Tena nikiona watu wako wanaandika sijui because of the breakup, sijui nini nini, nashangaa hizi ni gani tena. But yeah, watu huongea tu.
Yeah.
But relationship yangu na Eric na Lynne ni sisi tunajua. Na nishasema we are more, we are family, nothing more, nothing less.
Trudy, hebu nikuulize swali hapa hivi. Unaamini wame break up?
Hapo mi sijui. Hapo sasa unless utafute Lynne ama Eric, wao ndo watakuambia.
Niko na demo hapa, kuna swali, kuna swali hapa hivi.
Utaambia nini mafans?
Trudy, director kuna
Mafans wangu.
Yeah.
swali hapa.
Oh, tuko na Meja by the way, Meja kuna swali Meja.
Trudy, sijui kama pia kwa Obinna wakikosana na Ndemu wa Facebook, watu waliweza kuingilia Trudy sana na alikujenga. Wanasema pia Trudy ni yeye amechangia.
So inform us.
Mimi yake sina maoni hapo. Nishasema side yangu na ni hivyo. So acha tu watu wajibambe.
Waongee wajibambe.
Juu sasa hauwezi zuia mtu kuongea.
Yeah.
Ukweli Trudy. Sasa Trudy, ulikuwa umesema utaleta mtu. Hatujaweza kuona umeintroduce mtu.
Mimi mtu wangu mtamuonea view sasa.
Eh.
Hey, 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 Trudy.
Eh. Ni sasa.
Ngoja kwanza.
Yeah, respect.
Hapendi mtandao.
Oh, hapendi. Lakini unaweza tugeisia tu kidogo tu yani.
Hapendi social media, anapenda tu privacy. So I respect that. Wacha tu mjue Trudy peke yake hapo kwa social media. Now the other person, jue ni mtu private, wacha abaki private.
Yeah.
Ai, noma sana Trudy. So tumefurahia sana kuongea na wewe. Tuko live, wacha mafans tusikie venye watasema hapa hivi.
Yaani uko live?
Tuko live Trudy.
Okay, sawa sawa.
Kuna mtu ako na swali, niko na wanahabari hapa hivi. Kuna mtu ako na kutoka hapa Butere, by the way tuko Butere. Kuna mtu ako na swali?
Tuko sawa.
Oh, mko sawa Meja?
Yeah.
Ya sawa sawa. So Trudy tutakupigia baadaye basi.
Aya, sawa. You guys have a good night.
Ah, mbona saizi wewe? Unatu. Sawa sawa Trudy, nitakupigia.
Uliowafuatilia?
Sawa, nitakupigia.
Unaruka story yangu pia mimi na kuinterview. Bye, see you.
Unanifanyia interview kwa interview.
Aya, bye.
Sawa sawa, bye. Ya, so Trudy ndio huyo, si umesikia?
Yeah.
So mi kusema tu ukweli, hadi wewe unaona watu wanamuongelea sana, wanasema Trudy ndiye amechukua huyu Eric Omondi yani.
Yeah, lakini
Sijui kama unakumbuka pia the same walianza kuwekelea Trudy
Na wewe Meja anapenda kuuliza hii swali, amesikia venye tu Trudy amesema.
na Facebook.
ana insist.
Ona ni Trudy pekee.
Why Trudy?
Meja
Why not Ann? Why Trudy?
unajua sasa Trudy, si unajua Trudy yeye hufanya interviews pale.
Yeah.
Na Trudy pia huyu ni best yake. Eric Omondi by the way ametoka mbali sana. Hadi Trudy akicelebrate 100K Eric Omondi alikuwa, so inaonekana ni best yake sana.
Na amesema pia like a brother.
Na Yana ni kama brother.
Yeah.
Yeah, so ni msee wake close, ni msee wanaongeanga vitu mingi sana. Na pia pale demu wa Facebook kuna au kuna swali?
Anaenda.
Ojea bro. Pale hivyo demu wa Facebook na yule mwingine alikuwa nani? Obinna.
Nina.
Pia alikuwa close. Hata sasa hii ni close. Ni close wa Trudy ni mabeste.
Yeah.
So vile Trudy ni mtu wa watu. So watu wanaanza kumwekelea pale. Nimecheki Twitter, nimeona hadi kuna majina. By the way, watafute lawyer. Watafute lawyer hao watu.
Anamwingilia sana. So
Tukimaliza unaweza uliza swali lingine ndio. Na then by the way tukimaliza kuna hii ingine walikuwa wameuliza ya Mugaifu, ile dress code ile.
yeah. Yeah, by the way.
Hadi hiyo nilikuwa ni sawa. Ya so Mugaifu by the way alikuwa amevaa tu fiti. By the way hii nguo ni ya pesa mingi, wacha
Own outfit.
Watu walisema amevaa net kama ametoka kwa
nikwambie. Hiyo ni
Uzi,
maji.
yako.
walisema amevaa uzi, wengine net.
Amevaa net. Hiyo ni net, hiyo si nguo.
Wacha nikwambie kitu moja na Mugaifu.
Yeah.
Mugaifu ni demu. Hii kitu ipite hii mkokoteni. Sasa ya Hivi za ni expensive yani.
Yeah.
Huyu dem ni expensive.
Very much.
Na hii ilikuwa luku yake ya, alikuwa ametumia pesa mingi sana kwa hii birthday.
Yeah.
So pesa yenye ilibaki akaamua yote ashike ile nguo. So ilibaki pesa mingi, usione kama ilibaki kidogo, ilibaki mingi. Akaamua hii nguo by the way, mimi hata naweza sema wenye wanamuongelea vibaya ni mahaters. Ni watu ambao wanamchukia, hawapendi maendeleo. Huyu dem alikuwa smart.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa personal, akanisalimia hivi Joshua. Nikamwambia unakaa fiti mazee. By the way, alikuwa ni mali safi. Na ilikuwa imemtoa fika fiti. Alikuwa fiti sana yani. Hadi ukiangalia kila mahali alikuwa anakaa fiti. So mahaters tuache kuchukia.
Wanyamaze.
Tuache kuchukia huyu dem by the way.
Mazee.
Hiyo look iko sawa.
Yeah, iko sawa.
Iko sawa by the way.
So tukimalizia, thank you for your time. Tumesikia all those comments. Tumemsikia Trudy. So thank you guys for your time. I was your host Antanga. Continue supporting us. I love you guys. Next time.